Inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake mama sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uzima sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya upendo sasa inapepea.
Mikono juu, mikono juu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haleluya. Bendera ya uponyaji sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake mama sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uzima sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haleluya Baba. Bendera yake Baba sasa inapepea.
Inua mikono, mikono. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haleluya. Bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uzima sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Baba Baba. Bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
One, two, three, we say.
Jesus.
Hallelujah.
Karibuni sana wageni, tuketi chini. Nyinyi ni jibu ya maombi yetu. Bwana asifiwe. So tutajitambulisha kwa namna hii. Kwa mfano, mi naitwa Musa, lakini unasema majina ya ID. Naitwa Musa, nilikaribishwa hapa na Pastor Evans. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lydia Wakasa, nimekaribishwa hapa na Pastor Evans.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nimepotea kwa muda karibu mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitoka hapa kijana yangu akiwa mgonjwa ule mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Lakini saa hii naona Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa hii ako sawa, nashukuru Mungu. Pasta, maombi yako nashukuru. Amen.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tena kanisa kama okay, pole. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe kanisa. Mimi si mgeni, ni hali tu maybe Sunday mbili hatujakuwa pamoja nanyi kwa sababu maybe last Sunday tulikuwa tunakuwa na WhatsApp group, so rafiki yetu alikuwa na birthday kule Kayole, so nikaona sita make kuja kanisa then niende Kayole, ikawa basi hiyo siku sikufika. Na last Sunday pia ni hali tu ya changamoto, sababu mahali ambapo nafanya kazi watu hawakukua, na mheshimiwa ambaye anafanyia kazi lazima tu niache kama ametoka ndio nibaki na funguo. Alitoka saa 5. Sasa nikajiuliza saa 5 nitafika Kawangware saa ngapi? Bali nikasema ya kwamba hata kama hiyo siku sijafika, lakini next Sunday liwe liwapo, lazima nifike katika nyumba ya Bwana. Mimi nina ushuhuda sababu Mungu ameniwezesha, amenihifadhi, niko mzima mimi pamoja na jamii yangu nyumbani. Hata sasa hivi venye nimekuwa pale, nimeongea na mama yangu akaniambia wako kanisani, nahitaji sadaka. Nikasema haleluya. Kama mko wazima mmeenda kanisa, wacha neema ya Bwana iwatoshe. Mimi sitawaya na mengi, wacha tu neema ya Bwana ikawatoshe masaa kama haya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hii kanisa mimi si mgeni, nimekaa miezi 2 na nusu. Kazi tu ya kesho ndio shughuli, nimerudi tuko pamoja. Kwa majina naitwa Janet Diketi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kabla sijaongea, niko na watu wa nguvu mahali hapa. Bwana asifiwe. Nataka tu mahali wako wakuje penye niko.
Asifiwe. Hakika Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa asubuhi ya leo kwa ajili Mungu ameniongoza kaingia katika nyumba yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kwa ajili ambayo Mungu amenipigania katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yenyu na maombi ya hawa watoto wangu ambayo wamesimama pamoja nami kwa maombi. Hakika Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mtumaini Mungu kwa kila jambo. Kwa majina yangu naitwa Karo Sifuna. Hao wenye wamesimama hawa ni watoto wangu. Mimi ni mke mama ya mjomba wa hawa vijana. Kwa hayo machache, mbarikiwe, wacha wakanene.
Asifiwe Yesu. Wachache ndio mnaelewa, lakini zaidi mchungaji mnaelewa zaidi. Amen. Kuna mchombangu alikuwa anakuja anakalia sama ya mchungaji, anakalia sama hapo. Alikuwa na jicho moja haioni vizuri. Amen. So kuna mama alieleza kuhusu mke wake ambaye ni mama yangu, na akaeleza mambo makubwa zaidi, na mchungaji akamwelekeza jinsi anavyofanya, na hizo zote alizofanyiwa zote kupitia kwa maombi. Amen. Ni vingi amefanyiwa. Alikuwa na ng'ombe yake mzuri zaidi, alipoenda kukamua akapata ng'ombe ni tamu tu ndiye anakamua. Bwana asifiwe. Kuna watu na viatu, na mtu anayekumaliza haitoki mbali, ni mtu wa karibu. Alikuwa mtu wa jamii, mtu wa familia ambaye huruma huliwangoye, si ndio? Kwa chombo mwingine, bibi ya mchombo mwingine. Lakini mchungaji alisimama na mchomba akamwambia, wewe ni pastor, wewe ni mchungaji kama mimi, fanya hivi, fanya hivi, ambie mama fanya hivi na fanya hivi na fanya hivi. Nashukuru Mungu alitenda na vyote vikamwachilia. Amen. Na akasema kwamba siku moja atakanyaka wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alipopona ugonjwa wa ukoma alirudi pale penye aliponea. Amen. So mama alipanda gari jana kutoka Western, amekuja kushuhudia uponyaji penye amepata, ndipo arudi ashuhudie hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi hata sina mengi ya kusema. Langu tu ni kwamba nikiona mama ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nyumbani alikuwa ananiambia mama nitapona, nilimwambia utapona. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomtazama ninaona ushuhuda. Muanze kubarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni siku Jumapili karibu mbili sifiki. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda wangu ni huu. Na mahali nilikuwa nimekimbia. Mama hakui karibu, anakuwa kwa kazi. Bwana asifiwe sana. Watoto wangu wako hapa, walitoka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Nikiwa huko Karen hadi. Bwana asifiwe sana. Na watoto wangu wawili mapacha hapa. Bwana asifiwe sana. Mmoja ndio kale na mwingine. Bwana asifiwe sana. Ile hali ya mchezo tu, mchezo tu, mwenzake akaweka maji kuosha huyu. Ako hapa. Ukimbia hivi ameweka maji moto, amechemsha vizuri. Bwana asifiwe sana. Ile maji tu mzuri ya kuchemsha kuku. Bwana asifiwe sana. Kuweka nje inatafuta ile baridi, huyo ametokea kwa mesheni mguu. Bwana asifiwe sana. Wiki moja nimekaa naye kwa nyumba. Mama akiwa kazini amekuja ameangalia, amenyamaza. Huyo mtu amekuwa mzima na yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ameenda, maisha akawa wapi. Sawa. Wewe kuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo jamaa amepona, kama ni mwalimu wa Sunday school amekuwa hapa, ndugu ya huyu. Bwana asifiwe sana. Maji haikuangalia mahali pengine, ichoma kwa joint hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo mtu ako mbio, hata mpira iko kwa nyumba anacheza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wiki moja tu mtu ako mzima. Bwana asifiwe sana.
Moja ni kwamba wewe umeangalia wapi? Bwana asifiwe sana. Kama ningekuwa mtu sijui Mungu, ningesema ni jirani, ni fulani ama ni misukumo. Bwana asifiwe sana. Nilitafakari ndani ya moyo wangu nikasema haya ni majaribu, lakini Mungu ni nani? Bwana asifiwe sana. Nikaapa nikasema kwa wiki moja huyu mtoto wangu atembee. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo sasa hiyo amepona kwa wiki moja. Hii Sunday nyingine nilikimbia, wakaniambia dawa ya bunduki, sijui ya transformer. Bwana asifiwe sana. Nimeleta hospitali nikashindwa. Bwana asifiwe sana. Nikaweka hiyo dawa ya transformer siku ngapi? Mbili. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu mpira akipata saa hata huyo hawezi. Aliniambia hivi, Bwana asifiwe sana. Baba, hao wenzangu waniambia mimi nitaenda kwa wheelchair. Bwana asifiwe sana. Akastuka. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia huwezi. Akaniambia hata leo ningeenda Sunday ningetoa memory verse. Sasa nilikuwa nataka akuwa hapa atoe hiyo memory verse lakini hayuko. Bwana asifiwe sana. Mwisho mtaniombea. Niko na kijana wangu kametoka nyumbani kalifanya mtihani lakini kuna nafasi kidogo ameitwa. Pastor utaniangalilia kanakimbia mahali kijana wangu mmoja amekuwa hapa nataka akimbie kwa sababu amengojea mahali alifika usiku. Kwa hivyo maombi tu mahali anaenda Mungu amfungulie kuliko kukaa nyumbani. Nikaona akae karibu na mimi pande hii akitafuta kidogo tukingojea matokeo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hayo tu, kwa majina naitwa Emmanuel Shikuku Makoha. Tuko pamoja. Nikipotea Jumapili moja mbili, pastor hata juzi hakuwa ameniona nikampata kwa barabara tukatembea pamoja. Nashukuru. Pengine huyu jamaa anaweza kushuhudia kwa niaba ya mwenzake.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Shadrack na mbarikiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Ann Kadhura, nimeokoka na nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona Mungu akitenda maajabu. Kulikuwa na changamoto, hakukuwa na shiriki mahali ilikuwa nataka kushiriki hapa, lakini finally Mungu amefungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa on chini Friday na mchungaji akaniambia, nikamwelezea ile changamoto nilikuwa nayo, na akaniuliza wewe unataka aje? Mimi nikamwambia vile nilikuwa nataka kwenda kwa nyumba, tukadiscuss na mzee, unataka aje? Mimi nataka kwenda mahali fulani, hapo ndio nitakuwa nashiriki. Akaniambia fanya vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitakuwa ninapotea, mtakuwa mnaniona every Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda na nashukuru Mungu. Na napenda kuimba, mtaniruhusu tu niimbe kidogo kwa sababu nimefika kwa nyumba ya Mungu. Dunia imechafuka, nayo maovu yamezidi, yale yote yameandikwa, yote yameonekana, yote yameonekana. Je, mwenzangu wangoja nini? Dunia ikaribu kwisha, utalia na kushaga meno, ukisema kama ungejua, ungemutumikia Bwana, ungemutumikia Bwana. Shetani naye siku hizi ako na wafuasi wengi, tena wako na ujuzi mwingi. Kwa hivyo tupambane nao, kwa hivyo tupambane nao. Je, mwenzangu wangoja nini? Dunia ikaribu kwisha, utalia na kushaga meno, ukisema kama ungejua, ungemutumikia Bwana, ungemutumikia Bwana. Je, mwenzangu wangoja nini? Dunia ikaribu kwisha, utalia na kushaga meno, ukisema kama ungejua, ungemutumikia Bwana, ungemutumikia Bwana. Wakristo tujihadhari, tusije tukapotezwa na mambo ya dunia hii yamekuwa
Kwa majina naitwa Godfrey Mayeko. Mimi sio mgeni, nimekuwa hapa lakini kuna shughuli zilikuwa zimenishika na mipango ya kazi, lakini nikawekwa mbali. Sasa sikuwa na manage kutoka Lang'ata kufika hapa kwa kanisa, lakini saa hii tuko pamoja. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Duncan. Mimi ni jirani ya Anthony hapo hivi, tunaishi naye pale chini. Niombe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Miriam. Nashukuru kupata nafasi hii. Nashukuru dada yetu Caroline aliyenialika kuja hapa. Tunakaa mbali South C. Lakini nilikuwa nimechelewa kidogo, akaniambia hapana, lazima umanage. For sure ninashukuru Mungu amenibariki, nimefika salama. Mungu akitupea uhai, hiyo nafasi ni yangu, sitatoka. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Angela Riziki Nelima. Abel ananifuata mimi ndo mwenye amenialika kwa kanisa.
Abel, utatoa fine kwa hao wawili juu amekuja late. 100 100.
Mi sijakuja late, nimejua maybe watu ni wengi, sasa si unajua kuna wenye wanaongea sana, kusimama na nimechoka. So tumekuja wengi, tuko watatu. So mi nafurahia kwa ualiko wenu hapa. Mwanzo Pastor Evans ni rafiki yangu TikTok. So for the first time niliona nani mwenye amevaa kama Pastor Ezekiel. Na mi nakuanga fan wa Pastor Ezekiel. Nikanyamaza. So kuna siku tena sijui ilikuwa December, Abel na kuna my niece na my brother huyo last born anaitwa Obed. Wakakuja, nikaona sasa picha ya Facebook. Nikashangaa, kwani we Abel umepeleka Chantel na Obed kwa Pastor Ezekiel? Baadaye akasema hapana, huyu ni pastor wetu anaitwa Evans. So nashukuru nikiwa hapa pia nina imani kulingana na injili ya leo, kuna yenye amenijenga na ninashukuru. Neno la mwisho nawaalika ama wenye wamemaliza form 4 na maybe unataka kufanya diploma, tuseme kama ni certificate ama short course, karibuni Kitale National Polytechnic. Kama umechoka sana kusoma, pia unaweza soma kitu 3 months, unapewa certificate yako, unaenda. Wenye wamechoka, kuna mambo na sijui modular, pia kuna short courses. Sasa si wenye wanakaa sana kama wale wenye walikuwa wa NEC. Asanteni, tutaongea mengi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Masi. Wengi mnaweza dhani mimi ni mgeni, lakini mbele ya Mungu anajua mimi si mgeni. Hata nilikuwa nimesema nisikuja hapa mbele kwa sababu Mungu amejua nimefika. Lakini dadangu akasema lazima watu wajue ni mimi ndo nilikuleta hapa. Ndio maana nimesimama hapa, nimeletwa na dadangu Claire. Mbarikiwe.
Tupigie wageni makofi.